Na nashukuru kwamba mimi naelewa uwepo wa kamati hii toka mwanzo wake mpaka, na wakati nilipokuwa katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria tulikuwa pamoja. Tulikuwa tunashirikiana, kulikuwa kuna consultation nyingi kipindi kile. Bishop Michael Hafidh alikuwemo naye vile vile katika kamati, ni askofu wangu, na wakati mwingine alikuwa anakuja for consultation kwa ajili ya kazi za kamati. Kwa naelewa na naelewa vile vile kazi kubwa ambayo mmeifanya. Na watu siku hizi, wananchi wengi wanaelewa umuhimu wa amani. Watu wengi walishaathirika sana na shughuli hizi za kiuchaguzi. Nashukuru kwamba toka tumeanza kazi mpaka sasa hivi tumeweza kufanya kazi kwa ufanisi kwa sababu ya amani iliyokuwepo. Sasa nadhani ni kazi yenu kama viongozi wa dini vile vile kuweza kufuatilia na kuweza kushauriana na viongozi, hususan pale ambapo mnaona anaanza kutoa matamko ambayo baadaye anaweza akaleta machafuko. Wanasema nini, wanasema udongo uwai ungali maji. Uwai kabla mambo hayajawa, sababu wakati mwingine wanahatarisha hata maisha ya watendaji wa tume. Unaweza ukasikia kauli ambazo zinatoka za vitisho dhidi ya watendaji wa tume. Sasa nadhani mambo kama yale tukiyawahi, tukazungumza nao, tukarejesha kwenye mstari, wajue kwamba tunapoelekea sipo, inaweza kasaidia. Wakati mwingine tunasikia vile vile viongozi hawa wa kisiasa wakianza kutoleana maneno ambayo si ya kistaarabu na matusi. Nadhani vipindi vyote hivyo ni tuwawahi kabla mambo hayajawa makubwa. Tusijisahau ikatokea labda wakati mwingine hatua zikachukuliwa za kiserikali, then ndo tukaanza sasa kusema kwa nini fulani kafanywa hivi, tunasahau kwa mwanzo nini kilitokea. Kwa sababu yale yanapoendelea, vyombo vingine sasa vinakuja vinachukua hatua. Sasa kabla vile vyombo havijachukua hatua, nadhani tungewahi ili mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru sana na tutajitahidi, na nadhani wenzangu watafanya hivyo kuweza kupitia tusome, na sisi inaweza kutusaidia. Na si huwa tunatoa elimu kwa wananchi kwa ajili ya kupiga kura, tunatoa miongozo. Inawezekana kuna mambo ambayo yanaweza kutusaidia humu tukaingiza vile vile kwenye miongozo, hususan katika upande huo wa amani. Kwa hiyo kwa niaba ya tume tunashukuru sana. Tunaheshimu sana kazi ambazo mnazifanya. Ni kazi ambazo Mwenyezi Mungu nadhani naweza kusema, tunaweza kusema kama ni agent. Ni kama agent kuweza kutuweka katika mstari, tuweze kufanya mambo yale ya kimungu, tusijisahau sana. Katibu wa Mufti amesema kuna maisha kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Sisi ni jamaa moja, ni ndugu wa moja. Kabla hatujawahi kuwa na uchaguzi, mpaka tumekuja chaguzi, na hata baadaye tutaendelea kuwa ndugu.